Hospitalini. Haiko hivi hivi unapoiona. Inahitajika madhabahuni. Tukuchome vizuri. Tunaweka kwa roho wivu kaondoka. Bado una shida wewe. Amen. Hallelujah. Nimedungwa sindano. Hiyo hebu toa wewe. Utatupiga. Kama kuchanganya ongeza spidi, hiyo iko slow. Nimedungwa sindano. Nimedungwa sindano. Hey. Nimechomwa sindano. Nimedungwa sindano. Hey. Ngoja, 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 kaa, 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 kaa chini. Amen. Sindano. Unajua sindano ya Yesu ndio inakuponya. Wewe hautapona kwa hii mambo mengine. Ni sindano ndio itakayokuponya. Upone, hiyo roho ikuondokee. Ipone. Upone mama, upone. Upone kijana, upone. Upone mzee, upone. Wacha kuonea wivu watu. Amen. Wewe. Wacha tumalize hicho kifungu. Tunataka kuenda.
Amen.
Yes.
Adui hatamwonea wala mwana wa uovu hatamtesa.
Aha. Rudia tena.
Amen.
Rudia vizuri. Nataka mtu, kuna mtu imempita, nataka iingie.
Amen. Adui hatamwonea.
Unaambiwa yani adui hata kuonea. Mtu mwenye wivu hata kuonea. Mtu mbaya hata kuonea. Mtu mganga hata kuonea. Hawatakuonea hao watu. Hawatakuonea maisha yako. Hawatakuonea wewe. Hawatakuonea. Mungu akikutia nguvu, hawatakuweza. Hawatakuonea. Hawatakuonea. Yaani kumbe Mungu anaweka nguvu zake alafu adui hataweza kumuonea. Huwezi kuonewa. Au mtu hatakuweza kukuonea. Endelea.
Amen. Adui hatamwonea
Adui hatamuonea
wala mwana wa uovu
wala mwana wa uovu aliye na tabia mbaya hatamtesa.
hatamtesa.
Kwa hivyo hautateswa na watu wa Bwana. Hawatateswa na watu walio na fitina. Haleluya! Nimekwambia tena ya kwamba hautajibizana na watu wewe. Wewe utafuata yale Mungu anakuongoza. Hautajibizana na watu waovu. Hautajibizana na watu waovu walio na roho za wivu. Hautajibizana na wao. Wewe utapiga mahesabu ya kufanikiwa zaidi ili waumie zaidi. Haleluya. Amen. Yes. Utapiga mahesabu ya kufanikiwa zaidi ili waumie zaidi, ili wateseke zaidi. Wanadamu watakutesa wewe, kumbe wanajitesa wao. Wanadamu wanakupigia fitina wewe, kumbe wanajipigia fitina wao. Wanadamu wanakuroga wewe, kumbe wanajiroga wao. Wanadamu wanakufunga wewe, kumbe wanajifunga wao. Watajiroga wenyewe, watajifunga wenyewe, watajipata wenyewe. Haleluya. Yes. Yes. Maandiko anasema hautaonewa. Kwa hivyo mtu akidhani anakuonea, kumbe anajionea yeye. Akidhani mtu anakuonea wivu, anajionea mwenyewe wivu. Akidhani mwenyewe anataka kukuharibu, anajiharibia mwenyewe. Haleluya. Maana itasikika. Wewe hautajibu, lakini itajibiwa na Mungu. Watajisema wenyewe, ni huyu alisema, ni yule aliongea. Wewe tulia tu, wewe tulia tu. Wacha kazi ya Mungu ikaendelee maishani mwako. Wacha Bwana atende maishani mwako. Watajileta wenyewe, watajipata wenyewe, watajipata wenyewe, watajisalimisha wenyewe. Wewe fanya kazi ya Mungu, waache tu hivyo hivyo, waache tu hivyo hivyo, waache tu hivyo hivyo. Nakwambia mwanangu, watajisema wenyewe, waliojiroga, waliokuroga, watajua.
Wenyewe watajisema wenyewe, waliokusema watajisema wenyewe, waliojisema wenyewe. Narudia tena, waliokuwekea pia juu ya maisha yako itawarudia, itawarudia, itawarudia. Yes. Akidhani ya kuwa anakuroga, kumbe anajiroga mwenyewe. Akidhani ya kuwa anakusema, kumbe anajisema mwenyewe. Mwanangu, Mungu akubariki na kutendea mema. Amen. Haleluya. Akidhani ya kuwa anakutilia fitina, wewe usijibizane na yeye, asijibizane na wao. Nyamaza. Sio mimi niliongea, sio mimi nilikutaja, sio mimi nilikusema, sio mimi nilikuroga. Nakwambia hivi, nyamaza, Mungu anene, nyamaza. Yesu ajitukuza, wewe ni mwana wa Mungu. Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo. Wanaokufuatilia ukienda dukani, wanaokufuatilia ukienda mahali, wanaokusingizia maneno mabaya, wewe tulia tu, wewe tulia tu, wewe tulia tu, wewe tulia tu, iko siku, wewe tulia, tulia tu, tulia tu, Mungu anene, tulia tu, Mungu anene, tulia tu, Mungu anene. Waliokusingizia maneno mabaya, waliokukosesha hadi imani, waliokukosesha hata amani, lakini yuko Bwana Yesu anatenda. Tulia tu mwanangu, Bwana anakupigania, Yesu anakupigania, anakutia nguvu kwa maisha yako, anakutetea kwa maisha yako, anakutoa waliokuroga watajisema wenyewe, waliokurushia maroho watajisema wenyewe, waliokurushia uchawi watajisema wenyewe. Maana Mungu atajidhihirisha, atajidhihirisha sasa hivi, sasa hivi, akasikiisha ni saa hii, ni saa hii, ni saa hii, ni saa ni saa hii, atapita, ni saa hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waliokuondoa kinyume na wewe, waliokutaja kwa maneno mabaya, waliokutakia ili ufe, kuanzia saa hii yuko Bwana anafanya kazi kwa watesi wako, wanapigwa, wanauliwa na roho yote waliorushwa, vita vyote vilivyoletwa na watesi na waovu, wacha Bwana akupigania, wacha Bwana akutetea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tetezi wako yu hai, tetezi wako yu hai, tetezi wako yu hai, tetezi wako yu hai, utetezi wako yu hai, tetezi wako yu hai. Yesu yu hai, Yesu yu hai, yu hai Yesu, yu hai Baba, yu hai Bwana, anaona yote uliowekelewa, alivyokuinukia, anaona yote waliokusema nao, waliokuroga nao, hizo vikao vyao walivyoviweka, wakakutaja, wakakuongelea, wakakusukumilia maroho mabaya juu ya maisha yako. Wacha huyo Mungu wao akupigania, wacha huyo Mungu wao akutetea, wacha huyo Bwana akupigania, wacha huyo Mungu akutetea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vita ni vya Bwana, vita ni vya Mungu, vita ni vya Yesu, vita ni vya Bwana, vita ni vya Yesu, vita ni vya Yesu, vita ni vya Yesu. Anakupigania, anakutetea. Wa Yesu, rakatakata, wa Bwana, wa Yesu, wa mama mama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila maroho yote waliokaliwa kikao juu ya maisha yako, kama ni wachawi walioungana, kama ni maadui walioungana, kama ni wambea walioungana na midomo yao wanacheza zina maneno mabaya walikutamkia kwa ajili ya maisha yako, lakini leo kila laana zote, kila matamshi yote, kila uchawi wote waliorushwa na kunenewa kwa kutaja jina, leo tunasema hizo vita vyote vita ni vya Bwana. Ondolewa wewe, ondoka wewe, ondoka wewe, ondoka wewe, wewe mateso, wewe shetani, wewe mchawi, ninakuondoa kwa mwili wake, ninakuondoa kwa maisha yake, ninakuondoa kwa huduma yake, ninaondoa kila roho yote waliotuma na kukutuma kwa mwili wake, kwa maisha yake, wamemharibia maisha yake. Hiyo roho yao tunakamata, kamata hiyo, kamata hiyo, usikimbie wewe, Waliosababisha usifanikiwe, waliosababisha usiendelee, nasema leo kila kikao kilichowekwa tunavuruga, kikaondoka. Yesu, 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 vuruga leo kikao chote, kikao chote, vuruga sasa, kikao chote, rusha, kikao chawe, kikao cha chawe, choma chawe, choma chawe, choma chawe, choma chawe, choma leo, choma baba,
Watu wa Mungu kalia maisha yako, ili usipate kazi, ili usiendelee, ili usijaliwe na watu, ili usifanikiwe malengo yako. Umepata watu wamekuinukia vita kwa maisha yako bila sababu, wamekuinukia maana kuna maroho yaliwekwa kwako ya kukosa amani tu saa zote, ya kukoseshwa amani tu saa zote. Kila ukipanga jambo wameharibu nyota yako. Nyota yako haina mafanikio, nyota yako ni mikosi tu. Ngojea mikosi, badala ya kungojea furaha unangojea kudharauliwa, badala ya kungojea furaha unangojea kugombezwa. Ay. Kuna mtu alifikiria kujiua hapa. Kuna laini ya mtu ambaye alifikiria kujiua. Ay. Hiyo roho inatoka kwako, hiyo roho inatoka kwako. Uliyefikiria kujiua sababu ya ile mashida, sababu ya ile maneno ambayo uliyasikia, hiyo roho sasa inaikemea kwako, inaikemea ikatoka. Huyo mwanamke aliyefikiria atakujiua, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, inakamata, kuanzia sasa, inakamata hiyo roho ambayo ilikuwa inasema kujiua, unaruhusiwa mafuta mawe, unaruhusiwa mafuta mawe, inakamata, inakamata, ikatoka. Walikusafiria nyota yako, walikusafiria maisha yako, walikusafiria. Alifikiria kujiua, alifikiria kujipoteza, alifikiria kujipeleka, akunywa gari, akunywa sumu, ajinyonge. Hiyo maroho sababu ya zile shida anapitia. Ayaya, Bwana anasema hayo maroho ninayaondoa, hayo maroho ya manuksi kuanzia leo inatoa kwa mwili wako, inatoa kwa jina la Yesu, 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 kwa
Na mwingine baada ya kuachwa alijidharau sana, akafikiria aende mbali sana, aende mbali na ajua aende wapi. Roho ya kuchanganyikiwa, hii ni roho ya kuchanganyikiwa. Yaani unatamani uende mbali na ujue uende wapi. Nakamata hicho kitu kilichowekwa ndani yako, nakamata hiyo roho iliyowekwa ndani yako,
Lazima itoke kwa akili yako, lazima ikatoke kwa mwili wako. Hiyo ndio inakuharibia maisha yako, hiyo ndio inakuharibia future yako. Inakamata hiyo spirit, nakamata. Uende wapi? Uende wapi? Ulikuwa unataka upeleke wapi? Ulikuwa unataka upeleke wapi? Wewe shetani, toka ndani yake. Wewe shetani, toka ndani yake. Ulikuwa unataka uende naye wapi? Ulikuwa unataka uende wapi? Toka, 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 toka.
Ulikuwa unatamani kwenda mbali wapi? Shetani unaingiwa na hasira. Kuna karoho kingine kana kuingia kwa hasira, ukiharibikiwa baadaye unajuta. Hii ninaona hii laini, kuna mtu ana roho ya hasira hapa. Mpaka kuna wakati walikuwa wameamua kuchukua maamuzi mabaya. Shetani utamwandama mpaka lini? Shetani utamwandama mpaka lini? Wewe unamwandama mpaka lini? Achilia akili zake, achilia ufahamu wake. Yaani ukimwona anataka kufanikiwa, unamuingizia hasira ili asifanikiwe.
Kwa mwili wako
Kwa jina la Yesu, kila kitu ili uharibikiwe. Kuna roho inaweza kukutumia kakawa na hasira, karoho kakishakuja kukuharibia, kanaondoka, kanakuacha na mawazo, kanakuacha na mjuto. Baadaye unasema ilikuwa ni hasira tu. Kuachilie. Hautakuwa na maisha ya kuombaomba saa zote, hautakuwa na maisha ya kutegemea watu saa zote, kwa sababu ya hii roho ya kukuregesha nyuma. Aliyesimama kinyume na maisha yako, aliyesimama kinyume na maono yako, urakakakakaka, nakemea hiyo roho, naikemea hiyo roho ambayo inakuingilia hata ukipata mchumba, ambayo inakuingilia hata ukipata ndoa.
Unakosa amani kuanzia sasa. Hiyo ni maroho, ninakemea, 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 yakemea, kemea hilo, kemea hilo, hiyo linaenda, kemea hilo, hiyo linaenda, linatoka, limeshindwa, limeshindwa, Imeshindwa, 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 imeshindwa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mamlaka yote ya kukuharibia maisha yako, ya kukuharibia mipango yako, haina nguvu tena, haina uweza tena, haina nguvu tena, haina uweza tena. Yesu anakutawala, Yesu anakutawala, Yesu anakutawala, Yesu anakutawala, Yesu anakutawala, Yesu anakutawala. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh Jesus. Mungu akuponye, Mungu akufungue, Mungu akutoe kila vita unavyopitia, kila changamoto unayopitia. Ninaachilia nguvu za Bwana ukafungulie mwili wako, ukafungulie maisha yako, ukafunguliwe sasa.
Maisha yako sasa yakawe na mwelekeo, maisha yako sasa yakawe na msimamo. Kila roho mbaya inapiga maisha yako, kila roho mbaya inapiga vita juu ya maisha yako, inaikemea hiyo maroho yaliyofua maisha yako, hayo maroho yaliyofua maisha yako, inayaondoa, inayakemea, inayakemea, yakatoka kwa maisha yako, yakatoka. Kila roho iliyokutuma na kukutuma, ilikuwa inawindwa, ilikuwa inarogwa kwa njia ya kukuroga na kwa njia za mapombe, ili usifanikiwe, ili usitajirike, ili usiendelee. Lakini leo kila maroho yaliyosukuma kwa ajili ya maisha yako, ili usikuwe na familia, ili usikuwe na maendeleo, ili usikuwe na mafanikio, lakini leo nimegundua kila roho iliyotuma kwa maisha yako inaikemea, ikatoka kwa mwili wako, inaikemea, ikatoka kwa anga yako, inaikemea. Yesu, ondoa Baba, hayo maroho ya maagano ya uchawi yaliyofua maisha yako, iliyosumbulia kuanzia leo, inatangaza mafanikio juu ya maisha yako, inatangaza kufunguliwa juu ya maisha yako, inatangaza baraka kwa jina la Yesu. Baba yangu, kila maroho za uchawi zilizo Baba, maroho zote za ulemavu, maroho zote za ulemavu zilizokamata kijana huyo, hayo maroho yaliyotumwa ya uchawi, wenye machawi, wenye machawi, chini kiwete, chini kiwete, chini kiwete, chini kiwete, huo uchawi uliofanyika kwa chini kiwete, inaling'oa, inaling'oa kwa mikono, kwa jina, inang'oa kwa mikono, kwa miguu, kwa kiuno, kila roho inang'oa, inaitoa chini kiwete, chini kiwete, inaling'oa kwa mwili wako, inaling'oa, inang'oa, inang'oa, ikala, inang'oa, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, Baba choma uchawi, majini, chini kiwete, nakamata, itoke kwa mwili wake, chini kiwete, inaikamata, inang'oa, vibaya, Yesu, achilia moto, choma uchawi, choma majini, choma roho, manyoka, nyoka, nyoka tano, nyoka, nyoka, wakutega tabia yao, inachoma, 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 kichwa cha nyoka, inachoma, kivuli, mababa ya nyoka waliofanyiwa kwa hiyo madawa, wakarushiwa kwa mwili wake, Bwana inasema inachoma kila nyoka, kila spiriti ya nyoka inachoma kwa jina la Yesu.
Baba, ninafagia kila spirit, nafagia ndani ya miili yao, nafagia kila spirit, natembea na ufagio wa damu ya Yesu, nafagia hiyo maroho yote, nafagia kwa mwili wake, nafagia yote, nafagia yote, kila spirit, nafagia yote, kila roho zote.
Baba yangu, damu, moto wa Yesu utangulie, damu ifuate, moto wa Yesu utangulie, damu ifuate, moto wa Yesu utangulie, damu ifuate kwa mwili wako, moto wa Yesu utangulie, damu ifuate, damu ifuate, kila maroho yaliyowekwa kinyume chako yatoke, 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 kila roho iliyowekwa kinyume chako itolewe kwa mwili wako, itolewe. Out.
Baba, Fungua watoto wako wote, watakase wote, waponye wote, waonewe huruma wote. Kila roho ya mateso ing'olewe, roho ya kuachwa na kazi na pesa na ndoa na mafanikio, roho ya kuachwa na watoto, roho ya kuachwa na bibi na bwana na bibi, kila roho ya kutengwa, roho ya kutengwa kifamilia, roho ya kutengwa kimaisha, roho ya kutengwa. Baba, wasaidie, waokoe Bwana, watetee Mungu wangu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, unaweza. Asante kwa ajili ya huyo mama, asante kwa ajili ya huyu mzee, asante kwa ajili ya huyu dada, asante kwa ajili ya huyu kijana, asante kwa ajili ya wote teenagers, asante kwa ajili ya watoto wetu, ukawaweke huru Baba, mbali na maroho waliowekewa. Kuanzia sasa ukawatakase, ukawafungue mili yao kuanzia utosi hadi kwa ulayo, kwa nyumba na hata kwa familia. Mungu kawaweke huru, maana ninaamini Bwana aliye na anayekutegemea wewe lazima atafunguliwa na kuwekwa huru. Basi ninasema ni asante kwa kile aliyeingia mahali hapa, najua hatatoka kama vile alivyoingia, bali umemfungua na kumweka huru. Na Baba, nimeamini yote uliyotenda, nikijua kwamba aliye mgonjwa amepona, aliyefungwa amefunguliwa, aliyekataliwa kuanzia sasa atatafutwa, na aliyedharauliwa Mungu utaenda kumheshimisha. Kwa yule ambaye ana malengo na matumaini, utaenda kumbariki na kumfungua na kumweka huru. Asante kwa maana wewe ni Mungu mtakatifu, maana umewaponya wote walio na magonjwa ya presha, kansa, vidonda vya tumbo, uvimbe wa kila mahali kwa mahali wake. Baba, mkono wako umegusa pale mahali palipo na uvimbe na kupatakasa na kupaponya. Umegusa hilo tumbo lililo na vidonda, umelitakasa na limepona. Umemgusa anayeumwa na tumbo na kichwa na mgongo na mkono na mguu, umemtakasa na amepona. Yule aliyekosa amani na kuona ameachwa, umeenda kugusa mpendo wake katika jina la Yesu Kristo. Baba, hataachwa. Asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu, nikijua ya kwamba umemgusa yule ambaye hana kazi ili ukaweze kumbariki na kazi. Umemgusa yule ambaye alikuwa analilia huduma yake iwe na nguvu. Baba, umemtia nguvu. Umemgusa yule ambaye amekuwa na madeni, Baba, utaenda kumlipia. Umemgusa yule anafikiria school fees ya kesho ambayo ni mwaka unaokuja. Baba, umetengeneza njia. Bwana, umemfungua. Bwana, umemtakasa. Bwana, umempokea, umemwondolea maroho ya giza, uchawi na kila uchafu wote uliokuwa umemfunga, uliokuwa unamkosesha amani. Leo yuko huru, leo ametakasika. Asante Bwana kwa kuwa, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai sote tumeomba na kuamini. Tuinuke sote na tupate mahali tukae. Mungu amependa hivyo ambavyo ametaka iwe.
Ndani yake, toka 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 ndani yake, toka